Hatimaye rekodi imevunjwa ya unbeaten.
Ya rekodi imevunjika so far, ndo mpira ulivyo na ndo matokeo tumeyaona leo, matokeo hayo, ila hatukucheza mpira kwa ajili ya unbeaten. Tumecheza mpira kwa sababu ya klabu yetu na kwa sababu ya kupata pointi tatu. So far tumekosa pointi tatu, nashukuru Mungu, ni jambo la kawaida katika mpira.
Kitu gani ambacho unahisi Ihefu wazidi mpaka kuweza kukubali ama kuruhusu kichapo cha goli mbili kwa goli moja?
Kitu kilikuwa ni vitu vya kawaida tu, kwa sababu kimchezo wametutawala, kitazama ball position wametutawala kwa asilimia kubwa, wamemiliki mpira. Tumekuwa hatuko vizuri katika wachezaji mmoja mmoja, tukifika ndani ya nje ya box pale tumekuwa tumekosa utulivu. Ndio hicho kitu ambacho kimewafanya Ihefu leo kupata matokeo. Wakifika ndani ya box wamekuwa na utulivu, wamekuwa wakilenga goli, mechi walikamia, na kama wanavyojua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo timu zikicheza kama klabu kubwa ya Young Africans ikicheza na timu ndogo kama Ihefu, japokuwa ni timu ambayo inashiriki NBC Premier League, lakini ukiangalia katika msimamo ni timu ambayo inashika mkia, ambayo ni timu ambayo inatoka kushuka daraja. Ukiangalia pia wamejituma kwa kupata pointi tatu na kuivunja unbeaten, ndio kitu ambacho wamejituma. Kwa hiyo wametumia nguvu kubwa, wamepata matokeo, bahati ilikuwa upande wao, ndio mpira.
Wananchi mnaonekana kama vile baridi baridi hivi, yani design kama vile hamna amani, hamna furaha, mmekunjamana kunjamana, tujazoea kuona hivi. Na maana kwamba matokeo hayo hamjalizishwa nayo au hamjatarajia kwamba huenda mkafungwa?
Kwa upande wangu sikutarajia kama tunaweza tukafungwa na tukapoteza mechi ya leo. Kuna mechi ambazo nilikuwa nimetarajia ambayo Yanga inaweza ikapoteza, lakini tulijituma, tulionyesha nguvu kubwa, energy ya kutosha, tukapata matokeo. So far Babu Kaja alikuwa mzuri sana leo, alikuwa good ndani ya kiwanja, position ilikuwa nzuri kwake, utulivu alikuwa nao, pasi alizokuwa anapiga za mwisho, lakini utulivu wa mastreka wetu umekuwa ni mdogo sana. Ila ndo mchezo ulivyo na ndo hivyo, ukifungwa lazima umie. Mimi kama shabiki wa Yanga nimeumia kwa kiasi chake, nimeumia japokuwa ni hali ya mchezo, kuna matokeo matatu: kufunga, kushinda, kufungwa na kusale. Leo tumefungwa, so good, tunajipanga kwa mechi nyingine na imani tutafanya vizuri timu yetu.
Mmeruhusu goli dhidi ya Ihefu ama mmeruhusu kufungwa, unahisi kitu gani ambacho Ihefu aliwazidi kiufundi kabisa?
Ni mpira. Uwezo wao wa kucheza mpira leo wamejituma sana Ihefu. Ihefu ile ambayo inacheza na Simba, Ihefu ambayo inacheza na timu nyingine ndogo ndogo. Ihefu sio ile ambayo imecheza na Yanga leo. Ihefu aliyocheza na Yanga leo ni Ihefu ambayo imekuwa bora sana ndani ya kiwanja. Imejituma, imeonyesha uwezo, imeonyesha ushindani. Wamejituma, wamepiga pasi kwa wakati, wamejituma wakiwa nje ya boksi, wamefanya matukio, wamepiga cross nzuri, wamezitumia. Chance walizozipata pia wamezitumia, tofauti na sisi ambazo chance kwa tumezipata moja moja tukawa tunaita masiara. Ndio hizo ambazo tumetunyima point tatu leo. Yeah.
Rekodi inasema Ihefu tangu apande daraja kuanzia msimu 2020 2021 hajawahi kumfunga Yanga. Hatimaye leo amemfunga Yanga. Kama amewadhalilisha hivi.
Hapana, ni mpira, sababu ni mpira. Ukizungumzia Ihefu ni timu ambayo inashiriki ligi kuu. Ni timu bora pia kwa upande mwingine, kwa namna yake. Ni mpira ndio ulivyo, na mpira huwezi kutarajia leo utafungwa na nani. Japokuwa tukija uwanjani huwa tuna matokeo yetu. Tuna imani tunaweza kupata pointi tatu kama timu. Tumefika uwanjani, tumeangalia mpira, tumefika uwanjani tukiwa tunatarajia Yanga itapata pointi tatu. Lakini imekuwa so hivyo kiupande wetu. Lakini ndo mpira ulivyo, huwezi ukasema Ihefu labda imetudhalilisha au la. Imeifunga Yanga, imeifunga klabu ambayo inashiriki ligi kuu kama yeye. Japokuwa Yanga ni klabu kubwa kuzidi Ihefu. Lakini ndio mpira na matokeo ya mpira hapo hivyo. Huwezi kuzania nani anakufunga, nani hatakufunga. Ndio mpira ulipo hivyo, ya.
Tuzungumzie goli la pili, design kama wachezaji wa Yanga walionekana ni watu ambao hawajajishughulisha hadi wakaweza kufunga goli la kichwa. Tumeweza kuona kwamba Kibwana alikuwa amekaa na kutazama mpira, kipa naye Diarra anaangalia tu Lomalisa. Unahisi kwa lile goli ambalo limeingia, nani ambaye anapaswa kulaumiwa?
Mimi naona kwa upande wangu ni kujituma tu kwa Khalid Aucho ambaye alidanganya baada ya kuruka kichwa akadanganya na kukwepa mpira. Huyo ndo kulaumiwa, lakini so far timu nzima leo imecheza vibaya, haikuwa na performance nzuri. Japokuwa ni kosa ambalo limetugharimu pia kwa kupata goli lao la pili ambalo limewapa matokeo mazuri leo Ihefu. Khalid Aucho na imani angeruka kichwa angeweza kusave ule mpira na so far tungetoa hata sare au tungechukua alama zetu tatu. Yeah.
Goli la yani Kibangala kwako ni halali ama si halali?
Goli halali, na ndio maana mwamuzi akaliweka kati. Mwamuzi ndo mwenye mamlaka ya mpira wa miguu. Mwamuzi ndo mtu wa mwisho ambaye anatuaminisha sisi kama ni goli au sio goli. Kama mwamuzi kaeka kati ni goli, nafikiri ni mtu ambaye ameruka kichwa, amejituma, tumepata goli, ni goli.
Kama magoli mengine.
Wanasema ni offside ile.
Hiyo kwa wao, ila kwa mwamuzi na mimi nilotazama mpira ni goli halisia kabisa, ni goli kama magoli mengine ya.
Watu wanasema kwamba wananchi mmezoea kutoa vihela fulani hivi vya Tigo Pesa kiasi kwamba leo hamjatoa hela ndio maana matokeo yamekuwa hivi.
Ukiangalia Young Africans leo imefungwa, ingekuwa watu wa kutoa hela au wa kutuma pesa kwa watu leo tusingefungwa. Imani hata ile unbeaten ingeendelea, ingekuwa ni ya 50. Lakini haikuwa hivyo. Maana yake haikuwa hivyo, reality kuwa tumejituma, energy yetu ndo mpaka imetufikisha pale. Kujituma, performance nzuri, ubora wetu ndo umetufikisha mpaka leo tumetengeneza rekodi ya worldwide unbeaten 49 bila kupoteza. Ukiachia Arsenal inafuatia Young Africans. Yeah.
Mbio za ubingwa kwako imekaje?
Mbio za ubingwa kwa bado zipo vizuri. Ukitazama tuna kiporo, pia tuna uhakika tutachukua ligi. Kwa kupoteza mechi moja haimaanishi kuwa ndo tumeshindwa. Ukiangalia wengine wamepoteza mechi zaidi ya moja, lakini Yanga leo kupoteza mechi moja imekuwa kama sikukuu. Ila ni jambo la kawaida kimpira, na imani ligi tutabeba na msimamo wetu upo pale pale, tutaendelea kujituma, tutafocus na imani wachezaji wetu wapo vizuri, watajipanga tena kwa mechi inayokuja tutaweza kupata pointi tatu.
Inasemekana kuna baadhi ya watu wameshaanza kuchambua vitunguu saumu kwa maana kwamba kesho napika pilau sherehe ya Yanga kufungwa.
Ni timu kubwa kama wanavyojua, club kubwa, timu ya taifa hii. Ya, timu ya Tanzania. Kwa hiyo so far kufungwa, yani sisi tukifungwa kama tumefungwa na tukifunga kama tumefungwa.
Neno moja kwa wananchi ambao wanaamini kwamba haikuwa siku nzuri kwao.
Neno moja kuambia tu wawe na uvumilivu, tuendelee kuiamini klabu yetu, tujipange kwa mechi zijazo na imani tutafanya vizuri. Yanga mbele daima mwiko.
Shukrani sana.
Asante.